Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Taarifa za chini ya kapeti ambazo taarifa hizo zinasambaa kwa sasa ni kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara ama Bugatti ama Delabosi, kwamba taarifa hizo zinasema kwamba msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kusimamishwa kazi kuitumikia klabu ya soka ya Simba, ambapo taarifa hizo zinaripoti kwamba kiongozi huyo amesimamishwa na kuna baadhi ya viongozi wawili katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, viongozi wa juu hawataki kumuona msemaji huyo akifanya shughuli za usemaji katika klabu ya soka ya Simba. Ifahamike sio bosi Mo Dewji, lakini kuna mabosi wawili ambao wanatamani kumuona Haji Sunday Manara akitoka katika nafasi hiyo. Lakini kwa upande wa Haji Manara mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hilo la kusimamishwa kazi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia Haji Sunday Manara ni moja kati ya watu ambao walishai kusema kwamba anataka kustaafu majukumu ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Yeye mwenyewe alishai kufungukaga na kuongea ishu kama hiyo kwamba anataka kustaafu, lakini kwa upande mwingine baadaye akaja kurudi na kusema kwamba yeye na Simba damdam hawezi kuiacha Simba. Tunamuona ni moja kati ya wasemaji ambao kwa Tanzania kwa sasa unaweza kusema ndiye msemaji namba moja kwa namna moja ama nyingine, kutokana na usemaji wake anachangamsha soka la Bongo. Basi ni moja kati ya wasemaji ambao wanafurahisha sana utakapomsikia, na ni moja kweli shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, ana mapenzi ya kweli kwa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara. Lakini taarifa zinazosambaa ni kwamba kiongozi huyo kwamba ameweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa Haji Manara ye mwenyewe ameweza kutoa neno kuhusiana na taarifa hizo ambazo zinasambaa kupitia kurasa za Instagram, Facebook, Twitter. Tunaona taarifa hizo zinasambaa sambaa kwa hapa na pale zikikua na kusema kwamba Haji Manara amesimamishwa kuitumikia klabu ya soka Simba. Sasa kwa upande wake mwenyewe ameweza kufunguka mazito kuhusiana na issue hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimuonyesha yeye Haji Manara na kuandika maneno yanayosema hivi: ukubwa wa jina langu unaniponza, umaarufu wangu unawaumiza wengine. Sikuwahi kutaka kuwa hivi, lakini kazi yangu naamini imewavutia wengi na Mungu akaamua kunipandisha. Akaandika hivi: please please please, wana Simba, mimi Haji wenu bado nipo nanyi na nitaendelea kuwa msemaji wenu hadi pale riziki yangu itakapokwisha. Hatotokea mmoja wenu kubaki milele, iwe kwa kifo au vinginevyo. Waambieni wenye kuandika tetesi za kuondoka kwangu, mimi mtu dhaifu, lakini ni mjuzi mno katika mambo ya mawasiliano ya umma na nina uzoefu mkubwa katika eneo hili na nishakuwa sugu na changamoto za kazi. Alafu ulizeni Simba na mwachia nani? Hilo ndio swali ambalo Haji Manara ameweza kuliongea kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa na kusema kwamba kiongozi huyo wa Simba Sports Club na msemaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Tunamwona Haji Manara kiukweli ameweza kujisifia kwa upande wake, ni mjuzi tukimwangalia hata kwenye kuchangamsha soka la Bongo, basi Haji Manara hata anapofanya interview na waandishi wa habari ukimsikiliza utaenjoy tu, kwa sababu ana vionjo vya aina yake. Ni moja kati ya wasemaji ambao wanajua kujituni kwa upande mmoja ama mwingine, kujibrandi wako vizuri. Huyo si mwingine ni Dela Boss Haji Manara ameweza kutoa tamko kuhusiana na issue ya kusimamishwa kazi, lakini yeye kwa upande wake ameweza kukanusha na kusema kwamba yeye na Simba damdam ataendelea kuitumikia Simba mpaka pale Mungu atakapoipumzisha hiyo riziki yake. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamkubali vipi Haji Manara kutokana na usemaji wako? Je, anapatia ama anakosea? Lakini tuambie kwa upande wako wewe unatamani kumuona akiendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba ama aondoke, ana faida katika Simba? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.